Kama una Biblia yako unaweza ukafungua Biblia yako. Tunaendelea leo na kitabu cha Yohana sura ile ya 11 na mstari ule wa 38. Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nao ilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku ya 4. Baba, bariki maandiko haya siku ya leo, na yule anayesikiliza ikapate kuleta baraka na ikapate kuleta neema, ikapate kuleta wokovu ndani ya kila mmoja anayesikiliza. Kwa dakika chache hizi ambazo nitakazozungumza, mtu mmoja akasikie, mtu mmoja akaokolewe, mtu mmoja akafunguliwe. Neema yako ikae kubwa mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo inaomba nikiamini, amen. Sema tena amina, amina, amina. Ni kisa cha Lazaro ambaye Biblia inasema kwamba Mungu Yesu alimpenda sana. Haleluya. Kama unaandika kichwa kinasema ondoa jiwe. Ondoa jiwe. Kisa hiki ni kisa kile ambacho kinasisimua sana. Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa na marafiki ambayo alikuwa ni Mariamu, Martha pamoja na Lazaro, walikuwa ni marafiki zake Yesu. Kumbe Yesu hata alipokuwa alikuwa na marafiki, na hata leo bado wewe rafiki yake Yesu. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunaambiwa kwamba ikatokea wakati rafiki yake na Yesu, Biblia inasema akaugua sana, akaa katika hali mbaya, hali ambayo ni mahututi, kwa sababu walikuwa ni marafiki, ni family friend. Maana yake wakatuma ujumbe kumwambia kwamba yule ambaye unampenda hawezi, yule ambaye unampenda yupo kwenye hali mbaya. Ujumbe sio uliutuma kwa jinsi gani, lakini ule ujumbe ulifika kabisa kwa Yesu. Pia inasema mahali ambapo Yesu alikuwepo ilikuwa ni kama tu mwendo wa siku mbili, karibu tu. Lakini aliposikia, badala ya kwenda, badala ya kuacha kule shughuli zake, yeye akaendelea mbele zaidi, akaenda mbali zaidi. Kwa hiyo akaenda baada sasa Lazaro kafa, ukisoma pale siku ya pili. Sasa sijajua hapo, nilikuwa na tafakari alijuaje kwamba Lazaro kesha kufa, kwa sababu yeye alipewa taarifa tu kwamba anaumwa. Kae akaenda mbali. Kae anapokuja kuongea na wanafunzi wake, anawaambia siku ya pili kwamba tayari Lazaro amekwisha kufa. Lakini nashukuru kwamba amekufa na kwamba sikuwepo huko, kwa sababu Yesu alikuwa ana ajenda ndani ya moyo wake. Labda nikwambie wewe usiyejua, Yesu ni Mungu, na alipokuwepo duniani alikuwa na uwezo wa kiungu ndani mwake. Alikuwa anajua mambo yote, kinachoendelea, kila kitu Yesu alikuwa anatambua. Kaya alijua kwamba Lazaro kama ameshakufa, na alijua kwamba anakwenda kufanya muujiza ambao ni mkubwa, ambao utatishia katika ile eneo. Kaya alikuwa anajua, kaya anaongea na wanafunzi wake kama ndugu yetu kesha kufa. Kwenye hii sura hapa inatuonyesha kidogo cha mambo yajayo. Yaani zungumza, kila mwanadamu aliyezaliwa mwanamke siku moja atakufa. Kwa hiyo inatuonyesha kidogo kama nini kinachoendelea baada ya watu kufa. Inatuonyesha kumbe kuna ufufuo. Hiyo sio somo langu leo, lakini Kufa. Na nabii anasema kwamba watu wakakaa wakafanya mazishi kaya na matanga. Tunafahamu kwamba tanga ndogo ya siku tatu walikuwa wamekaa, na Wayahudi wanaamini kwamba mtu akishakufa baada ya siku tatu akazikwa, yule mtu hawezi kurudi tena. Baada ya siku tatu, maana yake roho yake wanasema haipo tena, kwamba ameshakufa. Kwa hiyo wale majamaa wameshakula ubwabwa, sasa watu wameshatawanyika, lakini kuna watu ambao walibaki kwa fariji wa kina Mariamu pale. Kwa hiyo wako pale, wako wanaendelea kunywa chai, wako wanaendelea kupiga stori. Lazaro alikuwa mtu mwema sana, maana watu hausemi wema wako mpaka siku ambapo utapokufa. Kisha kufa na wanaanza kuongea ulikuwa mwema, kama ulikuwa mzuri. Kwa Yesu baada yote yametokea, sasa watu, Yesu akaenda. Kitu ambacho nimependa kwamba Yesu ni mtu wa mahusiano. Kama Yesu analia na wanaolia, kama Yesu anacheka na wanaocheka. Kwa Yesu akaenda pale msibani na wanafunzi wake wanamfuata kina Petro, wakina Tomaso, wanaenda kwenye msiba. Ulikuwa ni dedication kubwa sana ya Yesu ana kwenye msiba. Biblia inasema alipofika akuingia kabisa pale msibani, akakaa mahali akasema nitie Martha. Basi aliposikia kama Yesu amekuja, basi akaenda kwa Yesu na lawama chungu nzima. Oh, kama ungalikuwepo ndugu yangu asingalikufa. Lakini naamini hata sasa unaweza kufanya kitu. Na wakasema huyu Yesu ambaye wengine wanaanza kuziaka alifumbua macho ya vipofu. Huyu Yesu ambaye aliweza kusafisha viwete akatembea. Sasa inakuwaje leo Yesu? Kwa nini asingemzuia Lazaro asife? Ndiyo maswali ambayo uko nayo. Wakati mwingine uko na shida, unauliza kwa nini Yesu asingezuia? Kwa nini Mungu asingezuia? Watu wengi sana wanapopata shida wanalalamika, kwa nini Yesu asingezuia? Kuna watu wamemkasirikia Mungu, kuna watu wamekataa kwenda kanisani tena baada tu kuna janga limetokea. Kuna watu wasema kama Mungu yupo, kwa nini asizuie mabaya? Kama Mungu yupo, kwa nini asimuue tu shetani? Kama Mungu yupo, kwa nini akaruhusu mume wangu akafa? Kama Mungu yupo, kwa nini akaruhusu watoto wangu? Kwa nini asingezuia? Huyo Mungu asimtaki. Lakini wanaongea hayo hawajui kama Yesu anaweza kufanya chochote. Yesu hazuiliwi na kitu chochote. Yesu anaweza kufanya yale mambo madaktari hawezi kufanya. Yesu anaweza kufanya yale mambo wale wa mabingwa waweza kufanya. Wanadamu wana mipaka, wanadamu wana mambo wanaweza kufanya. Kwa hiyo wanafikiri hata Yesu yeye ni kama wao. Watu wanamweka Yesu kwenye boksi, watu wanamfungia Yesu pale fulani. Wakati mmoja kwenye redio nikawa nasema kwamba Yesu anaweza kuponya ukimwi, Yesu anaweza kuponya hiki. Watu wakasema huyu amechanganyikiwa, hamna chochote, hawa wanaongea tu, hawa ni maneno tu. Kaya wanafikiri kwa sababu wao wameshindwa, kwa sababu wao hawawezi, basi Mungu aweze. Mimi nakwambia jaribu uone kama Bwana ni mwema, onjeni muone kama Mungu ni mwema. Je, anaweza? Je, ana mipaka? Haleluya! Sema tena amina, haleluya. Kwa hiyo Yesu akafika pale, Martha anasema ungalikuwepo. Kile Martha alikuwa anaamini kama Yesu je angeweza tu kuponya wa kuombea pole, lakini imani ya kufufuka hana. Wapendwa, nikwambie, baada ya kifo sio mwisho, kuna ufufuo, lakini unafufuka kwenda wapi? Kaya akafika pale akaambia Martha, kama mkiamini utaona utukufu wa Mungu, maana anayesimama mbele zako si Ponya tu, bali ni Mwokozi, bali ni mfufua, anaweza kufufua, anaweza kufanya mambo ya ajabu sana. Wakati mmoja wakina Kora walipoleta shida, walipoasi, Musa akaomba, Bwana, naomba kama hao watu nataka washikishe adabu, wasife kifo cha kawaida. Kama Mungu ninachoomba, fungua ardhi. Yale maombi ya Musa, kama Mungu anaweza kufanya chochote, kama Mungu tufungue ardhi, wao watu watumbukie. Mungu akasikia, watu wanashangaa, kama mmekaa tu hivi, wanashangaa ardhi ikafunguka. Kora na watu wake wote wakaingia, ardhi ikafunguka, ikafungwa tena. Kifo cha ajabu cha maumivu. Ndio maana tunasema Yesu ni Mungu, anaweza kufanya yale ambayo Mungu anafanya, anaweza kufanya yale ambayo wanadamu anaweza kufanya, anaweza kufanya yale ambayo ni magumu, yale ambayo madaktari bingwa wameshindwa, yeye anaweza kufanya, na leo atafanya yale ambayo umeona haiwezekani katika ndoa yako, yale ambayo umeona haiwezekani katika afya yako, Mungu anaweza kufanya. Wakati mmoja nikanatoka Nairobi, nikapita pale Arusha, nikawa na ubiri. Katika tema ubiri nikasikia Mungu ananiambia, Roho Mtakatifu, kama niite wa mama ambao hawajapata watoto. Nami niliposikia sauti kwa nguvu, nikasema kama una mtoto, una changamoto ya mtoto, toka mbele. Watu wakatoka pale mbele, lakini yuko mama mmoja, yeye hajatoka, lakini mchungaji wake anajua kwamba huyu mama anayo tatizo. Kabidi mchungaji wake aende, akamwambia, bora wewe una mtoto, lakini hujatoka mbele. Yule mwanamke alikuwa ameshakata tamaa, maana anapoongea vile alitoka Nairobi Hospital, madaktari wakamwambia kwamba una uvimbe katika kizazi chako ndani. Ukiwa na uvimbe nje ya kizazi unaweza ukashika ujauzito, lakini unapokuwa na uvimbe ndani ya kizazi kuna changamoto. Akamwambia haiwezekani kupata mtoto tena. Akaamini ripoti ya madaktari, kaya akasema basi, kaya sitaki kutoka, maana madaktari wameshindwa. Daktari ameshaniambia mimi na waheshimu madaktari, maana wamewekwa na Mungu, wanafanya kazi nzuri. Kuna mahali wanafika mwisho, daktari anapofika mwisho, hapo ndipo Mungu anapoanzia. Pale daktari anaposhindwa, hapo ndipo tunapoanzia. Haleluya! Yule mama akatoka, lakini yule mama kwa sababu aliteseka sana, akawa amezungumza maneno kama Mungu tu ampatie ujauzito. Nikaweka mikono, nikaomba na yule mama, nikifupisha habari, yule mama alishika mimba. Haleluya tena, haleluya, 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 haleluya. Alishika mimba. Wakati mmoja kanisani kwangu kiko mama ambaye kila wakati akipata ujauzito mimba inatoka, akishika mimba inatoka. Kwa hiyo sasa wakati naomba naye akaambia, mimba shida yako nini? Akaambia mimba yangu inatoka kila wakati inatoka. Nikamwambia neno la Bwana linasema hakuna mwenye kuharibu mimba wala tasa katika Israeli. Nikabandika mikono, nikamuuliza unataka mtoto wako akizaliwa mtoto wa jinsia gani? Akasema akizaliwa nataka wa kiume na jina lake nataka aitwe John. Nikamwambia Mungu akupe cha moyo wako, ukija pale King'ong'o utaona yuko mtoto aliyezaliwa jina lake naitwa John, kwa maana Mungu anaweza kutenda wanadamu hawaweze kufanya. Haleluya, haleluya. Na leo yuko mtu mmoja Bwana atafanya. Yesu akafika, Mariamu, Martha akaongea maneno yake mengi, kabla anajua atafufuka siku ya mwisho. Lakini Yesu akasema, oh, sizungumzie siku ya mwisho, mimi ndio huo ufufuo, kweli na uzima. Maana yake yeye ndio ufufuo. Akija kwenye ndoa yako inafufuka, akija kwenye biashara yako inafufuka, akija kwa watoto wako wanafufuka. Yeye Klipu ya mwanafunzi mmoja alikuja, mama yake wawili, atakwambia habari zao. Huyo mwanafunzi mmoja yuko form 4, lakini amejiunga na makundi ya banki, amejiunga na makundi mabaya, hasomi tena. Lakini kwenye huduma ya maombi na maombezi, mama yake akamleta, yuko pale, ninaomba naye kwamba anatakiwa kufanya mtihani. Fikiria mtu hajasoma, fikiria mtu anavuta banki, alafu muombee ili akafaulu mtihani. Kweli mimi mchungaji bila hiana, nikabandika mkono kwa ule kijana, nikaomba, yule mtoto akaenda kufanya mtihani pamoja na bangi zake, pamoja na mambo yake mabaya, kwa sababu tuliomba, yule mtoto alifaulu, yule mtoto aliwezeshwa na Mungu. Yani mwanadamu aweze kufanya, Mungu anaweza kufanya, hata leo atafanya, hata leo atatenda. Haleluya. Yuko mwanafunzi mwingine amehama shule 7, kila shule anaenda anaambiwa una akili, kila shule unaenda anaambiwa hakuna chochote. Yule mama akahangaika. Fikiria mtu anahama shule 7, lakini tukaomba na ule mwanafunzi mpaka naye anapomaliza darasa, anamaliza form 4, mara ya mwisho pale anakuja kushuhudia kapata division 1 pointi 15. Yule ambaye aliambiwa kwamba hawezi, ninasema Mungu anaweza. Leo nasema Mungu atatenda, Mungu atakutendea. Hakuna jambo Mungu hawezi. Siku moja mama yangu akanifuata akaniambia, nilivyokoka akanifuata ambia, mwanangu, ng'ombe wangu, huyo ng'ombe wake alikuwa anaitwa Nanyori. Nanyori ni Kimasai. Nanyori ni mtu ni ng'ombe anayependwa. Nanyori anapendwa, lakini alikuwa azai. Mwaka umekwenda, mama akaniambia pesa hakuna shida. Sasa mteka mikono. Mimi nikaenda nikaweka mkono kwa Nanyori. Nikaombea. Nanyori akapata mimba, akapata mimba. Akazaa. Haleluya. Nataka kusema chani anawezekana. Yuko akasikia mzee wangu mmoja wa kanisa akaambia, nisikia amesema ulimwombea ng'ombe, ndani ng'ombe wangu naona ana shida. Akaniita kana nyumbani kwake, nikaombea ng'ombe zake wakaanza kuzaa. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, kila chochote utakachoombea mahali hapa kitatokea, kitakuwa. Haleluya tena. Sema amina tena, amina tena. Yesu akafika, Martha akaondoka, Mariamu akaja akalala pale mbele za Yesu, akasujudu, akaanza kulia, akalia. Yesu alipomwona Mariamu analia, Biblia inasema Yesu naye akalia. Hapo ndipo wengine wanapochanganyikiwa, wanasema Mungu anawezaje kulia? Wanasema Mungu anawezaje kulala? Sasa hawaelewi kwamba Yesu alipokuwa duniani alikuwa 100% Mungu na 100% mwanadamu. Kila wakati ambapo analia ni kama mwanadamu. Bwana Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Bwana alichukua madhaifu yetu, alijua masikitiko yetu, ndio maana anajua uchungu. Aliona uchungu wa kina Mariamu, aliona uchungu wa kina Martha, lakini alikuwa analia kwa sababu anaona jinsi ambavyo watu hawaamini, jinsi ambavyo shetani anatesa watu, Ataondoa mume wako, hilo jiwe liondoe mwenyewe. Ondoa jiwe ili miujiza wako uje. Ondoa jiwe, Bwana akutoe hapo ulipo. Haleluya tena, hale shida mawe. Watu mawe wanataka miujiza, lakini hawataki kutoa jiwe. Hebu sikiliza, Yesu anasema ondoa jiwe. Nikasema Yesu anataka wakomeshe. Kwanza sababu wanasema ni siku ya nne maiti ananuka. Kwa hiyo wewe fikiria hiyo jiwe liko zito, halafu ile hali ya pale, kwa sababu wasingeondoa jiwe wangesema labda Lazaro hajafa. Yesu akasema ondoeni jiwe wenyewe. Wanatoa jiwe, wanashika pua, kazi mshike mshike, hali ni mbaya, wananuka sasa. Lakini sema ondoa jiwe, hata kama ananuka, wewe ondoa jiwe. Haijalishi hali yako ikoje, wewe ondoa jiwe. Haijalishi wameandika divorce, wewe ondoa jiwe. Tunageuza leo habari za madaktari, tunageuza leo habari za wachawi. Ondoa jiwe, hali yako inanuka sasa, biashara yako imeharibika, ndoa yako haifai kabisa, inawezekana afya yako imeharibika kabisa, lakini leo nasema kama utaondoa hilo jiwe hakuna kinachoshindikana. Pia sema ondoa jiwe, akasema ondoa jiwe, ananuka. Na unaponuka watu wanakukimbia, wanakimbia. Hakuna mtu ambaye anaweza ile harufu mbaya tena yako inaweza ikawa mbaya. Yule mwanamke aliyotokwa na damu kwa miaka 12, hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Fikiria miaka 12 damu inatoka. Wanawake wanajua, malinzi wanamfuata kila upande, hali ni mbaya, hawezi kutembea maana ni najisi. Lakini alipoamua kuondoa jiwe lake, kama akasema japokuwa naniita najisi, nitaenda kwa Yesu. Hata unasikia kwamba dini yako isikuzuie. Siku moja nikiwa pa Ocean Road, nikawa na imani, nikakutana na kijana mmoja kwenye wheelchair. Hapana, kana kansa lakini kwenye wheelchair. Kaambia kijana, nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Sikiliza, Yesu asema viwete atatembea. Hutaweza kuona kiwete akitembea kama hujajaribu kuombea kiwete atembee. Kama iko naamini kama huyu kiwete atatembea, ukiamini tu. Kile kijana alikuwa na jiwe la dini, akaniambia kuliko uniombee kwa jina la Yesu, bora niendelee kuwa kiwete. Nami nikamwacha, maana hilo ni jiwe. Dini yako inaweza ikawa jiwe lako. Kaya akakataa, kaza ondoa jiwe, kaya wakaondoa lile jiwe. Madhehebu yetu ni mawe. Kama usiende pale, hata sasa hivi wanasikia mkutano huu, kwa sababu sio dhehebu lako, kwa sababu sio dini lako. Kwa hiyo nikwambie, Yesu hakuleta dini, Yesu hakuleta dhehebu, bali Yesu alikuja ili watu wapate kuokoka, ili watu wapate kuwa na uzima. Yesu ni kwa ajili ya watu wote. Yesu sio kwa ajili ya watu fulani, ni kwa ajili yako. Kama una shida, njoo kwa Yesu atakusaidia. Wakati mmoja baba yangu alikuwa anaumwa kisukari, wakakata mguu wa kushoto. Kata ule mguu, sikiliza, kakata ule mguu. Wapendwa, ukikata mguu ule kile kidonda wakati wa baridi kinavuta, kinavuta, maumivu yake ni makali sana. Kile nikamfuata baba pale SMC, anajua kwamba nimeokoka, akarudi nyumbani akaniambia, mwanangu, jamani, leo watu wanafanya mambo ya ajabu kwa sababu ya shida walizonazo. Akaambia, mwanangu, kama mtu atakuja hapa akaniambia mavi ni dawa, niko tayari kula hayo mavi ili tu nipone, kwa sababu ya Anaambia baba yangu, kama usinizuie, kama ni mavi ya sawa. Kama na leo utakuta watu wako wanakimbia, akiambiwa jiwe anasema kama jiwe nitasaidia, nipe ile jiwe. Akiambiwa kikombe yuko atakimbia, akiambiwa ni kitambaa atakimbia, akiambiwa ni kuchapwa ndio utapata uponyaji, yuko tayari. Kama una umaskini, kuna shida kwa sababu ya shida zako, lakini nakwambia leo yuko Yesu mahali hapo ambaye yuko tayari kufanya miujiza kwa ajili yako, na hiyo miujiza ni bure, haulipii pesa, tumepewa bure, tunatoa bure. Uponyaji uko mahali hapo. Tumoja seme haleluya ya nguvu, haleluya tena, haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ndio jiwe, jiwe la kutokuamini. Wengine waamini, nataka waamini kama inawezekana. Kila mmoja na shida yake. Lazaro yeye alikuwa amekufa siku 4 kaburini, lakini kumzuia Yesu. Huo muujiza ndio mkubwa sana, sababu mtu akifa tu sasa hivi atasema amezimia, lakini mtu kafa siku 4 sio mchezo. Maana yake hali ilikuwa ni mbaya. Kama Yesu alimfufua Lazaro, kitu gani anashindwa? Kaya ndani waambia watu, shida yako jiwe umebeba imekuwa zito, tupe hilo jiwe, njoo kwa Yesu, tupe hilo jiwe, njoo kwa Yesu. Haleluya! Kabla watu wataka waombewe tu, lakini hawataki Yesu. Ndio maana wengine walikuwa wanamfuata Yesu kwa ajili ya mikate. Kama Yesu amefanya hivi, cha kwanza ni uzima. Yesu aingie ndani mwako, Yesu ageuze maisha yako. Maisha yako yananuka. Wewe ni mlevi wa kupindukia, unavuta sigara kama gari moshi. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa anamfahamu, ambaye alikuwa anavuta sigara zaidi ya pakiti 2, anasema hawezi kulala bila kuvuta sigara. Inawezekana huwezi kulala bila kufanya uzinzi au uasherati, hauwezi kulala. Hayo ni mawe ndani ya maisha yako, lakini leo ndio taka hayo mawe yaondoe. Yesu aingie ndani ya maisha yako, Yesu abadilishe maisha yako. Yule aliyekufa, Lazaro aliyekufa, Yesu akasema njoo Lazaro, njoo. Akasikia Lazaro akatoka, amefungwa sando. Zifungueni hizo sando, mwache aende zake. Kuna mama aliye hapa leo, sanda yako ya uzinzi inafunguliwa, sanda yako ya magonjwa inafunguliwa. Baada ya kuondoa jiwe, operesheni inaanza kutokea. Tumekuja kumfufua mtu mmoja mahali hapa, posoa posoa, haitabakia jinsi ilivyo. Siku 5 za matendo makuu ya miujiza. Sema tena haleluya! Yesu anafanya miujiza. Wakati mmoja nikawa nahubiri semina ya urejesho uliopotea, tukaomba na mtu mmoja, mke wake alikuwa ametoroka, mume wake ametoroka nyumbani kwa mwaka mzima, mwaka mzima, katelekeza familia, kaondoka. Tukaomba kwa jina la Yesu. Baada ya maombi, ilikuwa ni Ijumaa, Jumamosi mama akapokea simu kwamba Jumapili mume wake arudi nyumbani baada ya mwaka mmoja. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Wakati mmoja nikakutana na baba mmoja, mtoto wake alikuwa na shida, wakati mwingine alikuwa anapotea tu, kwa hiyo sikio akawa amepotea. Akaambia pastor, mtoto amepotea, si hata ameelekea wapi. Tukutane Kimara. Mimi ukiniambia nikuombee mahali popote siogopi, naomba. Haleluya. Pale pale nikamwambia tuombe kwa ajili ya yule mtoto aliyepotea. Tukaomba. Jioni yake anapigiwa simu, mtoto ameonekana Morogoro, alikuwa anaenda sijui wapi huko Iringa, kaingia kwenye gari tu, kwa hiyo akarudishwa. Mungu akamsaidia akarudi. Mpigie Bwana makofi tena. Haleluya. Leo tutakwenda kuomba na Mungu atafanya mambo makubwa na ya ajabu yale yasiyowezekana. Haleluya. Siku moja pale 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 King'ong'o yuko kaka mmoja ambaye alikuwa ameugua kichaa, alikuwa anatokea Iringa. Dada yake akawa naye akamleta pale kanisani tuombe naye. Kichaa kabisa, kichaa, wanamfunga. Tukaomba naye, baada ya siku 3 yule kaka mzima kabisa akarudi Iringa vizuri. Pigie Bwana makofi tena, haleluya. Kama unanisikiliza, haijalishi unapitia wapi, leo ndio siku ya muujiza wako. Unataka muujiza wako pite, Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Na yote haya ni bure, hakuna kulipia chochote, wala hatakuzia maji, hatakuzia mawe. Tuna jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Kwa jina la Yesu magonjwa yanapona, kwa jina la Yesu kansa inapona, kwa jina la Yesu viwete wanatembea, kwa jina la Yesu tamani yapo, utasikia hilo jina la Yesu. Jina, piga makofi kwa ajili ya jina la Yesu. Unapenda niendelee kidogo? Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Sogea hapa mbele tena. Nitaendelea kesho, tuna siku. Mwambie zako kesho ni siku na yenyewe. Hapa ni mpaka Jumapili tuko hapa, si ndivyo? Asubuhi saa ngapi ibada? Saa 3. Yaani saa 3 tuko mahali hapa. Mapema tuko hapa. Haleluya. Na wewe mwambie mwenzako na wewe uwepo. Alafu ondoa jiwe la dini, ondoa jiwe la dhehebu. Maana ambapo Yesu alihubiriwa ukasikia injili ya kweli. Sogea tu mbele, usiogope. Haja wote nyie sogeni tu mbele. Yaani injili kama hii, alafu usiokoke. Yawezekana uko na shida na wewe umeokoka, lakini kuna mambo yako yamebana. Mungu atafanya. Sogea mbele watu wote, sogea mbele. Haleluya. Na wale wakina Nikodemu mlioko huko pia mnasikia hii sauti. Pia tunawaambia pale pale mlipo. Wakati mmoja pale unafikiri ulikuwepo ile mkutano wa Mega Crusade, mvua ilikuwa inanyesha, alafu ilikuwa tumefumua paa, alafu ndani kulikuwa kuna gypsum, yani zimefungwa, na tulikuwa kuna fundi alikuwa kule, yeye alikuwa ni wa dini nyingine, ni Muislamu, alikuwa yuko pale. Nikasema natangaza kufunga mvua, haitanyesha mpaka mkutano uishe, na haitanyesha mpaka ile kazi ya paa. Sasa yule akawa ni Muislamu. Sasa wachungaji bwana wenyewe wamezidi. Sasa kwa leo nione kama mvua kweli. Tufika saa 7 mvua ina manyonyo yanakocha. Nikaingia ofisini nikaambia mvua hutanyesha hapa, utanyesha huko kwingine kote, lakini sio hapa Kimara. Kweli mvua ikanyesha, imeishia huko huko Mbezi wapi, pale Kimara haijanyesha. Yule akasema kweli nimeamini Yesu anajibu maombi, na tukapiga bati. Haleluya. Huyo ndiye Mungu tanzu. Tulisimamisha mvua mwaka 2006, nilisimamisha mvua Kinondoni pale Biafra. Nilikuwa nahubiri mkutano, mvua na yenyewe ikataka kunyesha, nikasimamisha mvua, nikasema mpaka Jumatatu ndio mvua itanyesha. Tumeanza mkutano Jumapili, wanaambia mtume ulifunga mvua, fungua. Nikaambia okay, nikafungua mvua. Jumatatu mvua ikanyesha. Huyu ni Mungu anatenda mambo makubwa ya ajabu. Tufanye mkutano wa siku 35 kuanzia mwezi wa 10 nafikiri kwa tarehe 30 mpaka mwezi wa 12. Fikiria mwezi wa 10 na wa 11 mvua inanyeshaga. Ni kweli uongo? Si ndivyo? Miezi mitatu nikasema mvua ikinyesha mwisho saa 8. Kweli kwa miezi mitatu tufanye mkutano, sababu inaanza mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Mvua inaisha saa 8 ikinyesha, lakini mkutano ukafanyika siku 35 mvua bila kusumbua. Kae sijui tatizo lako ni nini. Wakati nikiwa studio wakati mmoja tunarekodi umeme ukakatika, nikasema ndani ya dakika 5 huo umeme umerudi ukaja. Haleluya. Sasa wewe tatizo lako ni nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tukiwa tumefunika macho yetu sasa, kila mmoja. Kama uko hapa unaambia mhubiri, mimi nataka nitengeneze maisha yangu na Yesu, nataka niondoe jiwe. Usiogope mtu. Usiogope mtu. Nataka uondoe jiwe. Hata watufuatie kwa njia ya mtandao, na hata wale walioko kule, hata mafundi wale wanaojenga kule, wanataka kuondoa jiwe, nataka kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyoosha mkono wako niombe na wewe. Kama huko hujaokoka, unataka kuokoka, nyosha tu mkono, usiogope.
Kabla sijafanya maombezi kwa ajili ya watu, kama upo nataka niombe na wale pia walioko huko watusikiliza kwa njia ya mtandao. Hasa naomba watoto tunyoshe mikono juu, kila mmoja hata kama umeokoka nyosha mkono juu tu. Sasa watu wote tunyoshe mikono wote, kila mmoja, na wale wanatufuatilia kwa njia ya mtandao na wale wanatufuatilia majumbani kwenu, sema Yesu, nimesikia neno lako nami nimeelewa, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Kwenye kitabu cha
Yesu, naamini kwamba ulikuja ukafa ukafufuka kwa ajili yangu.
Yesu, naamini
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Amen.
Amen.
Sasa kama ni mgonjwa au kama una tatizo lolote au kama unahitaji, kama ni mgonjwa weka pale panapokuuma, lakini kama unahitaji lolote weka mkono wako kwenye moyo wako, alafu mkono mmoja nyanyua juu. Unahitaji nyumba, unahitaji chochote, unahitaji amani.
Hallelujah.
Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, ambaye anaumwa, ambaye anahitaji chochote, pokea muujiza.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, katika jina katika jina la Yesu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ponya macho, ponya moyo, ponya miguu, ponya kansa kwa jina la Yesu. Tunakemea uwete, tunakemea kwa jina la Yesu. Kiwete atembee, macho ya vipofu yaone, viziwi wasikie, kansa iachie, presha toka, nakemea kila magonjwa toka, mapepo ya kila aina toka. Wachungaji weka mikono juu ya watu, toka. Kama ni mapepo, lipuka, lipuka, funguka, funguka, funguka.
Funguka minyororo, funguka minyororo, funguka minyororo, funguka minyororo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, iachie uponyaji, iachie uponyaji, iachie uponyaji, iachie uponyaji. Funguka kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka kwa jina la Yesu.
Pokea hitaji lako, pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka, pokea, pokea uzima, pokea, pokea, pokea uzima.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Achia shetani, toka nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Nahitaji wahudumu, pokea, pokea, pokea wahudumu kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima, pokea, pokea.
Kazi za adui, mpokee mtoto, pokea mtoto, pokea mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Kazi ya Ibilisi, toka kwenye kiuno, toka shetani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nachia nguvu ya Mungu juu yako, kila kilichokufunga kikuachie, kikuachie, funguka. Karabasata papa.
Toka kazi zote za adui, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kila uchungu, kila unachopitia, kila maumivu, Bwana akufungue kwenye uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Mateso kwenye kiuno, mateso kwenye kiuno, kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo wote achia kwa jina la Yesu.
Pokea uzima. Nahitaji watu wanisaidie wahudumu wangu katika jina, katika jina, katika jina.
Pokea, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Funguka mateso yote, mateso yote, mateso yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rapa sata rapa. Pokea uzima. Kila mateso, kila mateso, kila mateso, toka, achia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, funguka, funguka, funguka.
Ufunguliwe kwa jina la Yesu, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Funguka minyororo yote, kazi za adui, achia, achia kwa jina la Yesu.
Kila maumivu,
Nani shetani? Nani majini? Moto, fire, fire, pepo wote, majini yote, kwa jina la Yesu.
kila maumivu, toka, maumivu, toka, toka maumivu, achia maumivu, toka katika jina la Yesu.
Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea uzima, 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 pokea uzima.
Yesu, Yesu, tenda miujiza kwa jina la Yesu. Kila kazi ya adui, pokea uzima.
Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Karabasata, weka juu, weka mikono juu, weka mikono juu, funga macho yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi ya shetani toka, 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 toka ndani mwake, toka, chia, toka, chia, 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 moto, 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 funguka, ndoto mbaya usiku, toka, toka maumivu ya kichwa, toka kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, achilia baraka na katika maisha yako kwa jina la Yesu. Kazi zote za ibilisi, mafanikio yaliyozuiliwa yakarejeshwe kwako kwa jina la Yesu, iwe kwako.
Uzima wa Mungu juu yako, Na achia watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana akupe ushindi.
Uwe mzima.
Bwana akupe neema.
Njoo wewe mwenye
Bwana akupe neema.
Weka tu mkono.
Bwana akupe neema.
Weka, sogea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Weka mikono yako tuombe.
Bwana akupe neema.
Baba, kwa jina la Yesu natamka baraka juu ya mke huyu, kila chochote cha adui juu ya maisha yake, haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Milango ya uchumi ifunguke, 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 funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Kila minyororo ziachika. Bwana akufungue katika jina la Yesu. Asante Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuseme amen. Makutano, inua mkono wako juu, sema amen. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu asante